Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana nakwenda kuzungumza na Marissa. Marissa umemsikia katika nyimbo nyingi, ila ana ngoma yake mpya sasa hivi inaitwa Yummy. Na nilikuwa naangalia masaa kadhaa tu yaliyopita wamepandisha acoustic, lakini ni version ya wimbo wake Yummy ambao wenyewe ni umetoka kama wiki mbili zilizopita, au sio?
Yeah, yeah, wiki mbili.
Marissa, mambo vipi?
Poa.
Nimefurahi kuona leo hapa. Napenda unachokifanya.
Asante sana. Nimefurahi pia kufika hapa. Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Sasa Marissa bwana, kumtambulisha lazima utaje ukoo wake, ukoo aliotokea. Yeye apparently ni mjukuu wa legend wa muziki wa hapa Tanzania, marehemu au hayati Mbaraka Mwinshehe. So amefuata ile wanasema it is in the family, iko ndani ya damu zao, au sio? Kwa hiyo anaendeleza ule ujuzi ambao uliwekwa na babu yake. Okay, so history kidogo hapa. So Mbaraka Mwinshehe, matawi yakoje? Wewe uko kwenye kwa nani?
Ah, okay. Nitaielezea ili ieleweke vizuri.
Yeah, absolutely, yes.
Yeah, okay. Babi yangu ni Mbaraka Mwinshehe ambaye amemzaa mama yangu anaitwa Taji Mbaraka Mwinshehe ambaye ni anaimba, anapiga pia na bass guitar.
Ah, ndio yule namuonaga napiga bass, ndio mamako yule.
Yes. Yeah.
Oho.
Ehe, pia Taji Mbaraka amemzaa Marissa. Ehe, na pia Taji Mbaraka aliyekuwa mume wake anaitwa Liston Maina, pia naye ni mwanamuziki.
Ah.
Yes.
Yaani wewe ni tunasema ni double impact.
Yeah, ambaye huyo huyo Liston Maina ana kaka yake aliozaliwa naye tumbo moja anaitwa Joseph Maina, alikuwa Msondongoma, amefariki. Pia naye ni mwanamuziki.
Okay.
Yeah.
Wow. Babu yako uliwahi kumwona?
Hapana. Hapana.
Unaonesha picha tu.
Yeah, nimemwona kwa picha kwa sababu hata mama yangu amefariki babu mamangu akiwa na miaka 2.
Ah, okay. Kwa hiyo hata yeye pia hiyo memory miaka 2 unakumbuka nini?
Yeah.
Oh, okay, sawa. So, ni vipi ulijikuta unafanya mziki? Ni ulimuona mama au ukasimuliwa historia ya babu, ama wewe mwenyewe from nowhere ukaona kwamba mimi nataka kufanya mziki?
Wazazi wangu walinigundua nina kipaji.
Okay.
Yeah, na pia kupenda kwangu mziki kwa sababu siku zote za ukuaji wangu nilikuwa nikiwaona wanafanya ile mazoezi ya mziki, sijui nini. Hawakuanza kuniona kwamba najua kuimba. Wao walianza kuniona naanza kupiga drum.
Okay.
Kwa hiyo wakasema huyu ana kitu huyu. Sasa ile kuendelea kuendelea mazoea yale, kila siku unawaona wazazi wanafanya kitu, yani naishi ndani ya mziki. Nikaanza kuimba nikiwa nina umri wa miaka 4.
Okay. Ulikuwa unaimba nini miaka 4?
Miaka 4 sikuwa na exactly, lakini unajua mtu yoyote ambaye anakuwa na talent inakuwa inaonekana.
Yeah. Inaanza mapema sana.
Yes. Nyimbo za JJD zile kufatisha vile vile, sitoki kwenye key, ko ni kitu wamenigundua nacho.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Na kwa umekuwa ukimshuhudia mama akipiga bass. So ye mama kidogo alikuwa anapiga wapi kuanzia mwanzo?
No. Mama alikuwa na bendi na baba yangu ilikuwa inaitwa Super Volcano. Ya walianzisha takriban kama miaka 10 au 15 iliyopita.
Okay.
Yes. Lakini baada ya tofauti kidogo za hapa na pale, mamangu kuamua kuacha mziki, kwa hiyo baba yeye anaendelea, lakini ana bendi yake yeye binafsi. Yeah.
Okay. So nikisikiliza wimbo wa Simama nadhani, au sio?
Yeah.
One of my favorite by the way, kwa sababu una hisia mle, sijui ulikuwa umevurugwa na nini, au sio? Wanasema kwamba nyimbo nzuri sana ni zile ambazo umeimba kwa sababu unataka kuexpress feeling fulani, either happiness ama sadness, vyovyote vile, lakini as long as ni kitu cha ukweli, basi unatoa kitu kizuri sana.
Yeah.
So mle umemtaja Ruge, nikahisi tu labda pia umepita THT pia.
Yeah, mimi ni familia ya THT.
Ah, Okay. Ulifikaje na ulifanya nini pale?
Okay, THT nilianza kwenda nikiwa na umri wa miaka 12. Ehe, miaka 12 yani ndo official ile nimeenda, nilipata nafasi ya kurekodi wimbo kurudia, alinipa nafasi Bosi Ruge ya kurudia wimbo wa Lonely wa Lina. Yes, baada ya hapo yeye mwenyewe akasema kwamba jamani, huyu arudi shule.
Okay.
Ya, nikarudi shule kwa ajili ya kusoma, lakini nikarudi tena baada ya kumaliza form 4.
Ulisoma wapi?
Shule nilikuwa sijamaliza kwa sababu miaka 12 nilikuwa niko darasa la 7 bila kukosea. Yes, nikarudi shule ambayo ilikuwa Hindu Mandal, nimesoma Hindu Mandal.
Okay.
Baada ya kumaliza form 4 nikarudi official THT. Yeah, nikaendelea kupata nafasi za hapa na pale wa Tanzania kunitambua.
Okay.
Yes, mpaka marehemu Ruge kufariki.
Okay, so ulipokuwa THT, ulikuwa unafanya back vocal zaidi au nini? Wake tuliona kina Lina na wengine waliotokea pale. Rachel, wewe ulikuwa unafanya nini?
Okay, mimi ni darasa la mwisho. Darasa la mwisho ambalo Bosi Ruge yeah, J Melody, Jolly, Magic na watu wengine kibao.
Mwisho kabisa. Na kina J Melody.
Yes.
Oh. Kwa hiyo wewe hukubahatika kufanya wimbo official kipindi hicho?
Nilibahatika kufanya wimbo mmoja unaitwa Ukaronda.
Ah, upi huo? Aha.
Yes.
Haupo kwenye channel yako lakini.
Upo.
Upo. Ndio mwanzo mwanzo kabisa.
Upo, yes. Yeah, wimbo wa kwanza kabisa.
Aha.
Yeah.
Okay. So, maisha ya THT yamekufunza nini?
Mengi sana, mengi sana kiukweli.
Yeah.
Watu tunatoka kwenye malezi tofauti tofauti. THT ni kama nyumba fulani hivi ambayo ina watoto wengi, afu kila mtoto ana tabia yake. Kwa hiyo mimi kiukweli sikuwahi kupitia hayo maisha kwa sababu mimi niko tu na mama yangu hivyo.
Yeah.
Yamenifunza mengi sana, uvumilivu, kuwa na subra, kuwa na discipline kwenye kazi, ya kungojea wakati sahihi, yani vitu vingi sana. Yeah.
Na ukiongea kwenye Simama ulivyomwelezea Ruge, nataka uniambie why Simama, kulikuwa kuna nini kilitokea mpaka ukaandika wimbo ule?
Ni feeling, ni feeling tu na naweza nikasema labda nilikuwa nategemea mengi sana yatokee kwenye maisha yangu ya mziki na ahadi nyingi ambazo tulikuwa tumeahidiana na marehemu Bosi Ruge na hazikuweza kutimia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo niliona kama vile nilikata tamaa. Niliona kama vile ya kwamba nitafikaje, yani nitatoboaje tena, ya kwa sababu yeye alivyokuwa anatulea ni kama baba yetu. Yes.
Okay. Kwa hiyo ukahisi sasa wewe na mziki kwa heri.
Yeah.
Kabla sijakuuliza kilichofuata na nini kilikupa nguvu, ningependa sana utupe kionjo cha Simama.
Okay.
Yeah.
Ama kweli dunia ni tambara bovu lilotoboka, moyo wangu vumilia, hifadhi makovu, sije kuchoka. Wanatamani niwe bubu, kinywa changu kikose cha kusema, tena ulazwe pema Ruge Mutahaba, maneno yako najifunza leo, mtaka mmoja kaitamani saba, tani wanasema dhamana cheo, Marissa simama, chenye mwanzo hakikosi mwisho. Yeah.
So kitu gani kikakupa matumaini tena kuendelea kufanya mziki?
Baada ya kupata watu sahihi wa kunipa moyo wa kufanya kazi, kuniaminisha kwamba Marissa unaweza na tunaweza tukafanya na tunaweza tukafika. Yes.
Watu gani hao?
Just watu tu.
Watu wako wa karibu.
Yeah, watu wa karibu, yes.
Aha. Sawa sawa. Ukisikiliza nyimbo zako wewe hauko kwenye kikapu kimoja au kwenye boksi moja, unajitanua, unafanya mziki wa aina mbalimbali, au sio? Ukisikiliza Yummy ni sound tofauti kabisa, wimbo unakimbia, lakini kuna nyimbo nyingi unafanya, ukiangalia kwenye list yako haukai kwenye sehemu moja. Nini hicho? Uwezo huo unaupata wapi?
Naweza nikasema Mimi si msanii, mimi ni mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Mwanamuziki yoyote anafanya chochote.
Yeah, okay.
Ya, pia ukiachana na hivyo, maana ya kuwepo THT ni kufunzwa vitu vingi, ufundishwi kitu kimoja.
Kimoja. Yeah.
Ya, unajua kuimba, unajua kufanya vitu vingine tofauti tofauti. Ya.
Kuna zile tunazitaga ni jingo au nini za radio. Ushafanya Clouds, eh?
Yes.
Ipi hiyo?
Nimefanya nyingi takriban, nyingi sana.
Unajua nakuuliza hivyo kwa sababu kama unaukumbuka mmojawapo au nini utupe, kwa sababu mara nyingi watu huwa wanasikia hizi alafu hawajui aliyeimba ni nani.
Nyingi. Yes.
Kwa hiyo leo wanasema put in the face to the voice or something, yani kuiweka ile picha yako sasa kwenye sauti wanaoijua. Upi ambao unaukumbuka sofa ambao wewe kuifanya?
Ni nyingi sana, ni nyingi nazikumbuka.
Kama ipi? Aha.
Kama mboni zimejaa maridadi kwa kutazama uwepo wako. Sorry.
Yeah, ni muda mrefu, ni muda mrefu.
I forgotten. Uzuri wako, eh? Yes.
Okay.
Yeah, mboni zimejaa maridadi kwa kutazama uzuri wako we. Uwepo wako, sijui, yes, something like that.
Oh, yeah.
Yes. Na yeah, muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Kuna zingine nimeimba like sababu wewe ni kipepeo.
Hiyo unaona ni maarufu hiyo.
Yeah. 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 Nipo kileleni, mwenge unawaka, bendera yetu ipo, imetawala amani, furaha na upendo ndio sifa yako. Mshale wa saa ukisogea, Tanzania yaendelea kuwa unachotaka. Visiwani karafuu inanukia, Tanzania hatuna ukabila. Yes.
Yeah, so bila shaka utaweka hiyo sura yake kwenye hiyo sauti maarufu ulikuwa unasikia kwenye Clouds, au sio? Ilikuwa ni muhimu sana tuweze kubaini hivyo, au sio? So Yummy, Yummy, Yummy umeimba nini huu?
Yummy ni mapenzi, mapenzi, nimefurahishwa na mapenzi. Yes.
Nakuwekea hapa kwenye description ya interview hii uisikilize hiyo, lakini pia kuna acoustic version ambayo of course yenyewe inakuwa na kama gitaa tu au nini, unamsikia vizuri zaidi.
Yes.
Kipaji kweli kweli Marissa.
Asante sana.
Nilikuwa nataka kuongea kuhusiana nayo, kuhusiana na collab umefanya na Jinako. Jinako, ngoma ipi umefanya?
Trend yake.
Trend yake.
Yes.
Yeah. Kawimbo fulani kako funny sana.
Yeah. Akina mambo mengi.
Yes. Lakini pia Paradiso yake Stamina.
Yes.
Chorus ilikuwa inaendaje?
Wanaolia wahesabiki, japo hawakunipenda zamani, wanafiki leo marafiki, hawana tahaya usoni, wanasubiri mpaka nife, ndo sifa zangu zije zisikike.
Ngoma nyingine ambayo ameshirikishwa pia Marissa ni kwenye album ya Darasa. Inaitwaje? King Becomes nini?
King, slave become a king.
Slave Become a King.
Nyimbo inaitwa My Life.
Slave Become a King, yeah. Ameshirikishwa pia kwenye album ya Darasa My Life, yuko na Chibwa vile vile. So hapa na pale.
Yeah.
Kuna ngoma zingine bila shaka labda hazijawahi kutoka lakini umeshirikishwa. Zipo pia au?
Na si ndio?
No. Okay. Au ni mgumu kukupata we Marissa? Kwa uimbaji huu nani asitake chorus ya Marissa kwenye ngoma yake ya hip hop? Lakini naamini baada ya interview hii hapa utakimbia.
Sio mgumu, sio mgumu.
Okay, Afrika sasa hivi kuna kina dada wanapambana, wanafanya vizuri sana, kina Tems, Ira na wengine wa zamani kina Tiwa. South Africa wamejaa pia. Nani ambaye unapenda ufanyaji wake?
Almost wote naweza nikasema, kwa sababu hao wote waliowataja wote wanafanya vitu tofauti tofauti.
Yes.
Yeah, na wote wana kitu cha tofauti tofauti. Yeah, na napenda sana uimbaji wao na natamani siku nifanye nao wakina Ayra Starr, wakina Tems, Teni, Tiwa Savage, wote.
Yeah. Okay.
Yeah.
Hapa nyumbani nani ambaye unamwangalia sana?
Wote. Wote.
Okay.
Wote, yeah, nasikiliza wasanii wote. Yeah, kwa sababu sasa hivi kiukweli mziki wetu wa bongo umeimprove a lot. Kila mtu anatoa testi yake ya mziki. Kwa hiyo yani ukisikiliza vya nyumbani pia vipo ambavyo unavyovipata vingi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nawasikiliza wote. Sina msanii ambaye simsikilizi. Yes.
Okay. So nyimbo unaandika mwenyewe ama unashirikiana na watu?
Na nashirikiana na watu.
Okay.
Yes.
So what's up baada ya hapa? Video inakuja Yummy?
Yeah, tumetoa kwanza acoustic then video. Yes.
Ishafanywa ama ndo mtafanya?
Ishafanywa.
Okay, so ni plan tu itoke lini?
Yeah.
Aha. Sasa hivi watu wengi wanaachiachia EP au nini. Wewe kuna possibilities za kufanya kitu kama hicho?
Yeah, sure.
Okay.
Yeah, naandaa, mimi siandai EP. Mimi naandaa album.
Ah.
Kwenye album mimi nafanya album mbili. Moja ni nyimbo za babu kuzifanya version ya sasa hivi ya kileo leo, na album ya pili ni kushirikisha wasanii wengine wa ndani na nje.
Yeah. Aha.
Yeah.
Zitatoka kwa awamu bila shaka. Itaanza hii, itakuja hii.
Yes.
Okay.
Yes.
Wow. So kuongea kuhusiana na ile unayorudia nyimbo za babu, wimbo gani pendwa kwako?
Yes. Mimi ni Shida.
Shida.
Yeah, napenda sana ule wimbo kwa sababu kauimba una hisia na unabeba uhalisia. Yeah, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuandika kitu ambacho kipo. Yes, au
Maisha halisi.
kinachotokea kwenye hayo mazingira.
Basi nikusumbue tena utuimbie.
Hakuna kitu kibaya sana humu duniani kama shida. Haichagui mtu siku wala mwaka oh. Hakuna katu taarifa shida wingi ya shida bila hodi. Si mtoto wala mkubwa wote shida. Kila siku shida shida, ishi paka siku ya mwisho.
Kuna ule wimbo hope ni yeye ama sijakosea kwa sababu ni my favorite. Ule ambao alikuwa anamwambia amempigia mtu, unaitwaje?
Jogoo la shamba.
Jogoo la Shamba.
Yes.
That's my favorite song. Hiyo vipi? Nayo unaweza kupiga?
Ilo ulijidai wewe mbabe sana, leo umepigwa na kijana mdogo, aibu umeipata. Liko wapi sasa ulichokuwa ukijidai nacho? Hapo kidogo.
I say natamani ungeendelea kwa sababu ni wimbo mzuri sana. Mtaa saba eh? Umehama yule wimbo pia favorite wa wengi.
Yeah. Sasa tusimalize vyote, si kwenye album jamani.
Uzuri zinafahamika, kwa hiyo hamna surprise yoyote.
Yes. Yeah. Sasa wanazikuta in a version ya kisasa, ya kileo, yeah.
Au sio? That's amazing. Kuna huo Jogoo la Shamba, nakumbuka kwenye album ya Vanessa aliwahi kusample na akamshirikisha Cassper Nyovest.
Yes.
Nadhani alikuwa ni Estukizo nani alifanya production na akapiga picha, nadhani alienda kuomba ridhaa, si alikutana na nani, sikumbuki hiyo picha alipiga na nani, but I think mama yako alikuwepo, familia.
Na yes, na mama, familia kwa ujumla, yes.
Kwa hiyo process zikoje? Kwa mfano mtu akitaka kutumia, wewe najua ni wa nyumbani, kwa kuhitaji ruhusa. Kwa mfano kuna msanii huko nje anataka kurudia wimbo wa babu, anamfuata nani?
Okay, issue za kazi za babu yoyote anahitaji kurudia.
Yeah.
Mimi siwezi kuongea though nina hiyo go ahead, lakini familia kwa sababu bado watoto wake wapo, ya wao wote wanasimamia kazi zake, na yani chochote kile kinachohitajika juu ya marehemu babu basi wanakutana na familia.
Yeah. Okay.
Yes.
Na bado kuna activities zinazohusiana na muziki wa babu zinaendelea kwenye familia, kwamba kuna labda kuna kitu wanahitajika waende ama waruhusu Vinaendelea hivyo vitu?
Yeah, vinaendelea, vinaendelea, vinaendelea na wao wenyewe bado wana plan kufanya bado vitu vikubwa juu ya marehemu babu, kuweka kumbukumbu zake, kuandika kitabu.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo kuna hizo vitu ambavyo viko kwenye process.
Okay.
Yeah, nadhani vitakuwepo kwenye album, vitakuwa official.
Oh yeah. Okay.
Yes.
Bas can't wait kusikia album hiyo na nyingine ambayo ni ya nyimbo mpya zaidi. So Marissa nimekuwa naye hapa na kukumbusha tena na ngoma yake mpya Yummy. Kwenye description ya interview hii nimekuwekea link yake, nenda kasikilize na vile vile utazame acoustic version yake na nyimbo nyingine nyingi ambazo amezitoa nyuma. Subscribe kwa sababu naamini Marissa sasa hivi hataki kucheza. She ain't playing no more, au sio? Kuna vitu vingi vinakuja, au vipi?
Yeah.
Nimefurahi kuongea na wewe. Kama una la mwisho pia kuongea na mashabiki zako.
Mimi pia. Sina mengi ya kuongea. Sasa hivi kazi kazi. Yeah, kazi kazi. Kazi nyingi zitakuja. Kazi nyingi zitakuja na kazi nzuri. Kikubwa nahitaji support kubwa sana kwa Watanzania na watu wote ambao wanapenda mziki wangu. Yeah, nawapenda sana.
Okay, so wanakupataje Instagram kule?
Okay, in digital platforms zangu pamoja na social media zangu, napatikana Marissa_TZ. Yani MARISSA_TZ.
Simple like that, Marissa_TZ. Mfollow na uendelee kufuatilia kile ambacho ametuahidi kinakuja mbele ya safari. Frederick Bundala Skywalker ndo jina langu. Asante kwa kuwa nasi. Bila shaka umeenjoy kama nilivyoenjoy mimi hapa, au sio? Hadi next time, kwa heri.